Naibu Rais William Ruto amesema kwamba kinara wa ODM Raila Odinga na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i walikuwa wakipanga siasa za chama cha ODM za mwaka wa 2022.
Na akizungumza katika kaunti ya Narok, Ruto ameendelea kukashifu mkutano wa BBI uliofanyika Kisii, akitaja kama uharibifu wa pesa za umma.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Akizungumza katika eneo la Olerai, eneo bunge la Narok Magharibi, Naibu Rais William Ruto alionekana kukerwa zaidi na mkutano wa BBI ulioongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga na Waziri Fred Matiang'i, akidai kuwa mkutano huo ulikuwa wa kupanga karata za ODM.
Hiyo ya Kisii wameenda kupanga mambo ya ODM vile wanajipanga mambo ya 2022. Ile mimi nawauliza, hiyo mlifanya Kisii ni mzuri, mpange lineup yenu ya ODM ya 2022.
Naibu Rais akidai kuwa pesa za umma zinaendelea kutumika vibaya katika misururu ya mikutano ya BBI.
Muwachane na mambo mawili. Jambo la kwanza, wachana na pesa za umma kutumia katika mikutano ya kupanga mambo yenu ya 2022.
Wafanye kenye wanataka. Kama wanataka kuongeza vyeo, viti, waongeze ya prime minister, waongeze hata ya king, hata ya queen, hatuna shida. Ambia yeye tutaunga mkono. Lakini 2022 tunataka kuambia pia His Excellency the President aretire honorably.
Sisi tuna support BBI, hatutaki tena pesa ya wananchi kutumiwa kukarabati ama kwenda kucontest ama kwenda ku lobby about a document that have no upinzani.
Na sisi kama Ministry ya Interior tunashukuru sana kwa sababu tunajaribu kuleta jamii zote wakae pamoja.
Cheche hizi za BBI zikijiri huku viongozi wa magharibi wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wakikongamana katika kaunti ya Bungoma kupanga mkutano wa hadhara wa kujadili BBI fanyika katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.
Mambo yote ambayo imetusumbua miaka mingi iko katika hiyo BBI.
Sisi tuko hapa zote tunaunga BBI mkono. Watu wa Bungoma sisi zote tunaunga BBI mkono.
Are not here to endorse any single person to be the regional spokesman of Western Kenya.
Toka hapa tarehe 18 tukielekea Bukhungu Kakamega, tutakuwa sasa na mkutano mkubwa zaidi wa grassroots leaders.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.